Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulikumbushana kuhusiana na fadhila zilizomo katika mwezi wa Shaaban. Tukaelezana pia kwamba pamoja na fadhila zilizomo basi mtu hatakiwi kufunga mwezi wote. Sasa leo insha Allah tuangalie, je, kuna fadhila zozote zilizokuja kuhusiana na siyamu yaumi nisfi minhu, yani kufunga ile siku ya katikati ya mwezi wa Shaaban, mwezi 15. Imekuja hadithi ameitaja Ibn Rajab katika kitabu cha Al-Lataif, katika Sunan Ibn Majah, lakini kwa isnadi iliyokuwa ni dhaif, kwamba Sayyidina Ali radhiallahu anhu amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana lailatu nisfi min Shaaban faqumu lailaha, napofikia siku ya mwezi 15 Shaaban, basi simameni usiku wake, wasumu naharaha, na fungeni mchana wake, fa inna Allaha yanzilu fiha, kwani hakika Allah huteremka katika siku hii, lighurubi shamsi ila samai dunya, wakati ambapo jua linapozama, ila samai dunya, kuja katika huu wingu wa dunia. Fayaqulu, husema, ala min mustaghfirin li faaghfira lahu, je, kuna yoyote anayeniomba msamaha nimsamehe? Ala mustarziqin faarziqahu, je, kuna yoyote ambaye anaomba riziki nimruzuku? Ala mubtalan fauafiyahu, je, kuna yoyote ambaye amepewa mitihani mbalimbali nimuondoshee mitihani yake? Ala kadha ala kadha, je, kuna mtu kadha, kuna mtu kadha. Akaendelea kusema hata yatlu alfajru, mpaka alfajiri inapochomoza. Mwenyezi Mungu huendelea na hayo. Sasa hadithi hii wanasema wanazuoni, hakama alaihi sahibu almanari bilwad'i, mwenye kitabu cha Almanar amesema kwamba hii ni hadithi ya kutunga, haithu qal, sababu amesema wassawabu annahu mawdu'un, uhakika si dhaifu bali iko chini ya dhaifu, ni hadithi ambayo imezuliwa, kwa maana hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fa inna fi isnadihi Abu Bakr bin Abdullah bin Muhammad, kuna mtu huyo ameitwa Abu Bakr bin Abdullah bin Muhammad, maarufu anaitwa Ibni Abi Subra, Ibn Abi Subra. Qala fihi al-Imam Ahmad wa Yahya ibn Ma'in, wanazuoni hawa kama Imam Ahmad na Ibn Ma'in, wanazuoni wa hadithi hawa wamesema innahu kana yad'u al-hadith, hakika huyo alikuwa anatunga zile hadithi. Kwa hiyo kwa msingi huo basi tutasema kwamba hakukuja fadhila maalum za kufunga katikati ya mwezi wa Shaaban wala kusimama mchana wake, lakini mtu akiwa anaendelea na zile funga zake za Shaaban kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akifunga sana, hakuna tatizo, lakini sio kwamba anailenga siku maalum ya katikati ya Shaaban ndiyo anaifunga. Kwa hiyo na kusimama usiku vile vile nayo imekuja hadithi, lakini nayo ni dhaifu. Hadithi yenyewe ameipokea Imam Ahmad kutoka Bibi Aisha radhiyallahu anha, anna Allah ta'ala yanzilu lailatan nisfi min Shaaban, imekuja kwamba Allah huteremka usiku ule wakati na kati wa Shaaban, yani usiku wa kuamkia mwezi 15, ila samai dunia, huja katika wingu wa dunia. Fayaghfiru li akthari adadi sha'ri ghanami kalb, husamehe watu kwa idadi ya nywele za mbuzi au nywele za mbuzi wa kabila hili la Kalb. Kabila hili la Kalb walikuwa wana mbuzi wengi. Kwa hiyo imepigiwa mfano kwamba ule msamaha wa Allah tabaraka wa taala unakuwa ni zaidi kuliko hata yale manyoya ya hawa mbuzi wa kabila hili la Kalb. Hadithi hii ameipokea Imam Tirmidhi na Ibn Majah, na akataja Imamu Shaukani kwamba anna fi hadithi Aisha almadhkur, katika hadithi hii ya Bibi Aisha iliyotajwa dhafan wa inqitaa, kuna udhaifu na mkatiko wa riwaya. Na akataja Imam Tirmidhi anna al-Bukhari dhaafahu, kwamba Imam Bukhari ameidhoofisha hadithi hii. Wanazuoni wamesema katika kusimama usiku wa Shaaban, usiku huu wakati na kati wa Shaaban, kuna daraja mbili. Wamesema yusalli fiha ma yusalli fi ghairiha, ni ile mtu kwamba ni kawaida yake kwamba anasali kama anavyosali katika misiku mingine. Hadha amrun la ba'sa bihi, anasema wanazuoni hili ni jambo ambalo halina ubaya ndani yake, Kwamba wewe unaswali usiku unajipendekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema wanazuoni, daraja ya pili ni kwamba yusalli fiha duna ghairiha min al-layali, kwamba ikawa mtu yeye anasimama usiku huu tu, hasimami siku nyingine, kwamba ameuhusisha lailatan nisfi ya Shaabani kwamba nisimame usiku mwingine, yeye hana habari. Kwa hiyo jambo hili itakuwa haifai, kwa sababu itakuwa anaamini kwamba usiku huu una fadhila kubwa zaidi kuliko misiku mingine, na jambo hilo sio sahihi. Baadhi ya watu wanaita siku hii ni qasmatu rizq, ni siku ya kugawiwa riziki. Je, ni sahihi kuita hivi? Kuita kwamba hii ni siku ya qasmatu rizqi, kwamba Allah hugawa riziki zake kwa viumbe? Jambo hili sio sahihi, kwa sababu usiku ambao unagawiwa riziki na hukadiriwa mambo mbalimbali ya waja ni usiku unaoitwa Lailatul Qadri, usiku wa wenye cheo ambao umo katika mwezi wa Ramadhani na katika kumi la mwisho lile unajulikana ni usiku wa Lailatul Qadri, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake usiku huo hutenganishwa na hupambanuliwa kila jambo lenye hekima. Amran min indina, hiyo ni amri inayotoka kwetu sisi. Inna kunna mursilin, hakika sisi tumekuwa ni watumaji wa malaika mbalimbali kuhudhuria katika usiku huu. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, kitu gani kitachokujulisha ni upi huo usiku wenye cheo? Lailatul qadri khairun min alf shahr, usiku huo wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaika, huteremka malaika, waruhu fiha, na malaika Jibril katika usiku huo. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, kutokana na kila jambo kuliweka katika makadirio yake wanayotumwa na Allah tabaraka wa taala. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, ni amani katika usiku huo mpaka ichomoze alfajiri. Na usiku huu uko katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna usiku mwingine ambao Allah tabaraka wa taala anakadiria mambo, basi itabidi ulete dalili, na kama hakuna dalili manake jambo hilo halipo katika dini. Lakini vile vile kuna jambo linalohusiana na mwezi huu wa Shaaban, ambapo kuna hadithi inasema idha ntasafa Shaabanu fala tasum, inapokuwa nusu ya Shaabani basi msifunge tena. Hadithi hii amepokea Imam Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na Al-Hakim. Hii ni hadithi ambayo haina mushkil, ni sahihi. Lakini kilichokusudiwa hapa, wanasema wanazuoni, almaqsudu minhu, kilichokusudiwa huwa nahyu an ibtidai sawmi, ni lile katazo la kuanza mtu kufunga sasa, baada nisfi min Shaaban, baada ya kuingia nusu ya Shaabani, kwamba huku mwezi wiki mbili zote hizi za mwanzo wa Shaaban yeye hajafunga, lakini ilivyoingia sasa mwezi 15 akataka aanze kufunga sasa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo wanasema wanazuoni ndilo lililokusudiwa kwamba limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili linafanana na lile katazo la kwamba msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla yake, kwamba mtu akifunga Ramadhan iwe ana nashat na awe na uchangamfu. Lakini vile vile kuna jambo ambalo ni muhimu sana kulifahamu kwa wale ambao wenye madeni ni sunna na inatakiwa vile vile kwamba walipe madeni yao hata katika mwezi wa Shaaban. Maana kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ukiingia tena mwezi wa Shaabani basi hakuna kulipa madeni. Hii ni kwa kauli ya Bibi Aisha radhiallahu anha aliposema, laqad kana yakunu alayya siyamu min Ramadhan, kwa hakika mimi ninakuwa nina funga za mwezi wa Ramadhani za mwaka uliopita, fama aqdihi, sizilipi funga hizo, hata yajia Shaaban, mpaka inapofika Shaabani ndo ninapata fursa ya kuzifunga. Kwa hiyo Bibi Aisha radhiallahu anha yeye ni ummul mu'minin, ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa akilipa madeni yake ya Ramadhani katika mwezi wa Shaaban kabla ya mwezi tu kufika Ramadhani. Kwa hiyo inaonesha kwamba inafaa kama hukupata nafasi huko nyuma, kwa hiyo itumie fursa katika mwezi wa Shaaban ulipe madeni yako.
Lakini vile vile imekuja katika riwaya ya Muslim, wadhalika, anasema Bibi Aisha, na hayo limakani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kutokana na nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa nayo kwake yeye, kwamba alikuwa akimpenda sana na inakuwa wakati mwingine hapati nafasi ya kufunga. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mafunzo ambayo tunatakiwa tuyafahamu katika mwezi huu wa Shaaban, ili tuweze kuishi katika mwezi huu katika hali ambayo anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuiridhia. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atubarikie katika mwezi huu wa Shaaban na atufikishe katika mwezi wa Ramadhan katika hali anayoipenda na anayoiridhia, na atuwafikishe katika kuiendea ya kheri na kuacha shari. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.